Jamani, tunaanza zoezi. Mheshimiwa mgeni rasmi, kama nilivyozungumza kwamba tumekuwa tukiweka vigezo mbalimbali vya kutoa ushindi na watu kuweza kupata zawadi. Kwa moja kwa moja leo tutakuwa tuna zawadi 9 za watu mbalimbali ambao wameonyesha umahiri katika ligi kuu ya Vodacom ambayo imemalizika. Tunaanza na mwalimu bora ambaye tumetumia vigezo mbalimbali. Cha kwanza kuangalia kwamba amesajili timu, ameweza kushiriki katika ligi kuu, amemaliza msimu, timu imechezaje kiufundi, nidhamu na imeshika nafasi ya ngapi. Kwa mwalimu bora kwa mwaka huu ni mwalimu Patrick Phiri wa Simba Sports Club ambaye anajipatia shilingi milioni 2,800,000. Kama yupo asogee mbele, kama kuna kiongozi basi aje aweze kuchukua zawadi kwa niaba yake.
Hatupendi mgongo. Mzee Gumbo, hatupendi mgongo.
Zawadi inayofuata ni ya mwamuzi bora ambayo kama tulivyozungumza ni yule ambaye amepata pointi nyingi kupitia kwenye kamati ya marefari ambayo imekuwa ikiangalia kuangalia ripoti kutoka kwa makamisa wa michezo mbalimbali na pia kutoka kwa mamechi ya sesa. Kwa maana hiyo mwamuzi bora kwa ligi kuu ya Tanzania bara mwaka huu ni Oden Baga ambaye anapata shilingi milioni 2,800,000.
Mgongo, mgongo, mgongo.
Zawadi nyingine ni ya mfungaji bora. Mfungaji bora obvious ni yule ambaye amefunga magoli mengi kuliko wachezaji wote ambao wamecheza ligi kuu ya Tanzania bara ya Vodacom kwa mwaka huu. Na mfungaji bora huyo ni kutoka Simba Sports Club ya Dar es Salaam ambaye ni Musa Hassan Mgosi, anapata shilingi milioni 2. Mgosi, karibu.
Na Mafuru angeshika mkono. Sogea mbele kidogo mwalimu. Angalia, angalia anayekupa eh. Mwangalie anayekupa mwalimu eh.
Nafasi inayofuata ni ya golikipa bora. Golikipa bora tumeangalia vigezo mbalimbali. Cha kwanza, umecheza mechi ngapi? Umefunga magoli mangapi? Umeisaidiaje timu yako? Ukilinganisha wewe na wenzako wamefungwaje na kadhalika. Kwa hiyo golikipa bora kwa mwaka huu ni golikipa kutoka Simba Sports Club Juma Kaseja Juma, anapata shilingi milioni 2.
Gongo. Gumbo mgongo. Mwangalie anayekupa, mwangalie anayekupa, anaweza akaichukua.
Kwa upande wa timu yenye nidhamu bora, Mheshimiwa mgeni rasmi, timu yenye nidhamu bora ni African Lyon ambayo haina kadi nyekundu, ina kadi za njano chache kulinganisha na wenzake. Kwa hiyo napenda kutangaza rasmi kwamba African Lyon wanapata shilingi milioni 5,500,000 kama timu yenye nidhamu.
Gongo, mgongo, mgongo, mgongo.
Sogea kule sasa. Mbona aliokopa kombe lenyewe?
Tuangalie huko. Cheka kidogo. Hivyo hivyo hivyo.
Nilikuwa nimeruka kidogo hapa katika ule mtiririko maalum. Mheshimiwa mgeni rasmi, zawadi inayofuatia ni ya mchezaji bora, na vigezo kama tulivyozungumza ni mchezaji ambaye ametoa mchango gani kwa timu yake, amecheza mechi ngapi, amecheza dakika ngapi, na amesaidiaje timu, na amekuwa na ubora gani ukilinganisha na wenzake katika namba hiyo, na kwa ujumla timu yake imekuwaje. Kwa mchezaji huyo ni kutoka Dar es Salaam Young Africans, ni Mrisho Ngassa, anapata milioni 2,500,000. Kama kuna mwakilishi au kama yupo Mrisho Ngassa,
Fumba macho.
bado Ngassa.
Ah, mgongo. Mafuru.
Tunakwenda kwa mshindi wa tatu ambaye amejipatia pointi 33 katika michezo hiyo ya Ligi Kuu Tanzania Bara, ambapo ameshinda michezo 8, amedraw michezo 9, amepoteza michezo 5, ana magoli 30, ana magoli against 23, kwa goal difference ni 7. Timu hiyo ni Azam FC. Wanapata zawadi ya shilingi milioni 10.
Hapo hapo cheka.
Okay.
Angalia.
Zawadi ya mshindi wa pili inakwenda kwa Dar es Salaam Young Africans, wana point 22, wameplay michezo 22, wameshinda michezo 15, wamedraw 4, wamepoteza michezo 3, goal forward 46, goal against 18, goal difference 28, wana point 49 na wanapata zawadi ya shilingi milioni 15.
Ah, huko.
Mtarajiwa. Ya kampeni.
Mheshimiwa mgeni rasmi, zawadi ya bingwa wa Vodacom Premier League Tanzania Bara 2009-2010 na kwenda kwa klabu ya Simba Sports Club ambayo imecheza michezo 22, imeshinda michezo 20, imedraw michezo miwili, haijapoteza mchezo, ina magoli 50, imefungwa 12, goal difference magoli 38, ina pointi 62. Wanapata zawadi ya shilingi milioni 38 hela za Tanzania.
Hizo sasa zitaokoa mahakamani.
Samahani, kabla hujaondoka, tunaomba kama kuna uongozi yoyote mwingine karibu aje kupiga picha. Tunamkaribisha katibu pia wa Simba, karibu tupige picha.
Simba wa Yuda.
Bado ameula.
Na baada ya hapo tunakaribisha wote waliopokea zawadi, waliopokea hapo zawadi, cheki na kadhalika, basi tupige picha pamoja. Tutaacha cheki zetu.